Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lilianzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Kwa hiyo limepita katika michakato mbalimbali katika kulifanya liimarike, na ukweli ni kwamba chombo hichi ni chombo cha Waislamu kilichoanzishwa na Waislamu wenyewe. Achana na yale maneno kwamba BAKWATA ilianzishwa na wasiokuwa Waislamu. Iwe itakavyokuwa, unaweza kusema BAKWATA ilianzishwa wakati mtawala aliye madarakani hakuwa Muislamu, nalo hilo si kosa. Kwa hiyo BAKWATA ikaanzishwa na Waislamu wenyewe na vikao vyake maarufu vinajulikana, maarufu zaidi kile cha Iringa, mashekhe wakakaa. Mimi ninayo document ya mashekhe walivyokaa kwa kila mkoa, karibu nchi nzima walikwenda kukaa kujadili na kupata namna ya kuianzisha BAKWATA. BAKWATA ikaendelea, ikafika mahala sasa wanamtafuta shekhe mkuu. Hatimaye mapendekezo yakatoka, achaguliwe shekhe mkuu na atuwe na shekhe mkuu. Na katika tarehe ambayo ni lazima tuwe tukiikumbuka wana Mwanza, mmoja wa mashekhe aliyokata, inaweza kusema alikata hukumu au aliotatua mzozo au aliorahisisha kazi, alikuwa ni shekhe kutoka Mwanza, mzee wetu Sheikh Al-Amini Abdallah. Ndani ya mashekhe chungu nzima wa nchi nzima, yeye ndo akasema, jamani, mimi na ushauri hapa kidogo. Ushauri gani? Sema. Akasema, mimi naona shekhe mkuu hapa awe maka wakati ule yeye mtu mzima, Sheikh Hemedi mtoto kijana, sasa awe kijana wetu Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi. Watu wa kweli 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 kweli, Sheikh Hemedi akawa akachukua nafasi ile. Kwa katika tarehe ya BAKWATA anatajwa Sheikh Amini Abdallah ni katika mashekhe walioasisi BAKWATA. Sasa akitokea mtu akasema BAKWATA ilianzishwa na asiyekuwa Muislamu, Sheikh Amini hakuwa Muislamu. Yaani wewe chukua mfano huo tu mmoja, Sheikh Amini Abdallah hakuwa Muislamu. Sasa mtu akisema hivi maana yake kashiba maharage, kashiba nini, kwa unaachana naye na wala hatuna sababu ya kujibizana naye. Sasa katika mwendelezo wa uwepo wa chombo hichi, chombo hichi mwaka huu kinatimiza mpaka ni 2026 kinatimiza miaka 60. Safari hii tutasherehekea BAKWATA kutimiza miaka 60. Ni chombo kilichosimama, kina network nchi nzima, kuanzia msikitini unakuja kata, unakuja wilaya. Ziko taasisi zilizosajiliwa kwa lengo la kitaifa, lakini hata ofisi hazina. Ziko taasisi kwa lengo la kitaifa zimesajiliwa, lakini na wanachama watatu. Leo mmeshuhudia umma uliojitokeza nchi nzima, na bahati nzuri niwapongeze waandishi wa habari wa BAKWATA, wameripoti uchaguzi huu live nchi nzima. Hata hapa hivi tuko live. Hapo atokee mtu aseme BAKWATA haina watu. Sasa leo ni siku ya uchaguzi wa mkoa baada ya mchakato wa muda mrefu toka tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2026. Uchaguzi huu ulikuwa ufanyike mwaka jana 2025, lakini wakubwa zetu hawa wakafanya utaratibu wa kuomba kwa sababu vimekutana vizito viwili, athaqalain. Cha kwanza, nchi inataka kufanya uchaguzi, na ikama kama Mungu tumeota vile uchaguzi wa mwaka huu ukawa una mambo mambo, ukabidi uchaguzi wetu sisi tuuakhirishe kupisha uchaguzi. Tuliangalia maslahi mapana ya nchi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana alitazama maslahi mapana ya nchi, ukaahirishwa uchaguzi wetu na baadaye ukapangwa hapo ulipopangwa. Na nitumie nafasi hii kumwomba msimamizi wa uchaguzi aliyokuja kutusimamia Mwanza afikishe salamu zetu wana Mwanza kwa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Pongezi zetu kwake, pongezi kwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma, pongezi kwa mwenyekiti wa halmashauri Alhaji Sheikh Hamisi Saidi Mataka, Baraza la Ulama, wale makatibu, katibu wa mufti, katibu wa baraza la ulama, wajumbe wa baraza la ulama wenyewe, kwa namna walivyosimamia uchaguzi wa mwaka huu. Kila mtu anasema uchaguzi huu umetia fora, haijapata kutokea, na kwa mipango iliyopangwa ya kuendesha uchaguzi. Kina Mzee Rashid, wazee wetu wanajua, Sheikh Hussein huyu, wamefanya uchaguzi huko nyuma kwa kutumia katiba tu. Lakini huu unaenda awamu ya pili tunafanya uchaguzi, tuna kanuni za BAKWATA za uchaguzi. Lakini kuna kitu kimeongezeka, JUWAKITA, JUVIKIBA na kadhalika. Unaona baraza kama lingeanzishwa kwa sura nyingine ya kishaitani lisingeendelea. Makana lillahi dama wattasal, jambo linaloanzishwa kwa ajili ya Mungu hudumu na huendelea, na linaloanzishwa kwa ajili ya shetani hufa tu. Kwa baraza lilianzishwa kwa ajili ya Mungu na limeendelea kufanya kazi, na mpaka sasa leo tuko ukumbini hapa kwenye ukumbi wa Sheikh Salum Hassan Fereji, tunataka kupiga kura au tunataka kuchaguana kwenye ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa. Sasa na yale mazuri ambayo yameshafanyika kwa wale waliopita miaka 5 iliyopita au miaka 10 iliyopita, mazuri tuliyoyafanya haya tuendelee kuyashika na kuendelea mbele, lakini tuendelee kuwaombea Mungu waasisi wa BAKWATA. Wametuachia chombo kizuri na tuwaombee Mungu, sio kuwabeza.